Tumempata binti ambaye ndiye mwathirika wa swala hili ambalo anasema alibakwa na mchungaji na kupelekea yeye kupata ujauzito. Joseph Gervas, wewe unamfahamuje?
Mchungaji wangu.
Wa kanisa gani?
Mlango wa Ukombozi.
Una muda gani tangu uanze kusali katika hilo kanisa?
Sasa hivi na miezi 6.
Nini kilitokea?
Baada ya nikiwa mgonjwa, yeye aliniambia hivi kwa kuwa mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Akaniambia unatakiwa ufanye tendo la ndoa ndo upate kupona ili mapepo yatoke. Na mimi nilikataa, lakini alilazimika kwa sababu nilikuwa nataka kupona, nilikuwa na hali mbaya. Ikabidi anifanyie.
Okay. Siku ya kwanza wakati anakulazimisha ilikuwaje?
Siku ya kwanza mke wake alikuwa anafua nje na sisi tukiwa sebuleni.
Na nani sebuleni?
Na yeye mchungaji.
Akafanyaje?
Ndo akanifanyia. Alinishawishi, yeye alikamata tu Biblia akawa ananisomea neno.
Ilikuwa ni sebuleni, hicho kitendo mlikifanyia sebuleni au chumbani?
Sebuleni.
Bila kuogopa mke wake?
Eh.
Na baada ya hapo nini kiliendelea?
Mimi nikawa nalia, akamwita mke wake akamwambia muulizie mtoto analia nini. Mkewe akaniulizia, mimi nikasema najisikia vibaya, akasema usimwambie mtu yoyote.
Nani aliyokuambia usimwambie mtu yoyote?
Yeye mchungaji.
Kwa nini wewe hukutaka kwenda kumwambia mama au baba kwa hicho kitendo alichokufanyia mchungaji?
Yeye aliniambia hivi, ni siri kwamba wachungaji wana siri, hutakiwi kutoatoa ovyo. Na mimi nikajua ndio hivyo huduma ndivyo zilivyo.
Ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine tofauti na mchungaji?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Wewe na mchungaji tendo hili mmelishiriki kwa muda gani?
Kwa muda yani kipindi nimekaa kwake nimefanya mara ngapi? Sikumbuki mara ngapi. Akaniambia hivi unatakiwa ufanye, mimi nilikuwa nakataa. Yeye muda ambao ninakataa anatoa Biblia. Anaanza kusomea neno iko hivi hivi. Na mimi inabidi tu nikubali kwa sababu na neno limesema hivyo hivyo.
Ni watu wangapi ambao ilisadikika kwamba amewafanyia huo unyanyasaji wa kingono? Amewabaka?
Si tulikuwa watatu. Ambao waliambiwa sasa mara ya kwanza walikuwa wawili ambao walipiga simu kwa huyu nabii wakamweleza.
Kwa hiyo jumla mlikuwa watano.
Eh.
Uligunduaje kama una mimba?
Mimi sikugundua, ila nilikuwa naumwa tumbo na baba akasema hivi natakiwa ukapime maradhi, labda ana maradhi. Nikaonekana na ujauzito.
Nimefika katika ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Kwipipa. Tunaongea naye kuhusiana na hili swala la mchungaji kutembea na waumini, ambapo kati ya waumini hao ambao ametembea nao mmoja ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Mchungaji ya jambo pale pale pale.
Yona Mkwama alifika nikiwa nyumbani kwangu, muda ulikuwa ni saa 1 asubuhi. Akanielezea, akaniambia mtendaji, lile swala ambalo mchungaji alikuja yeye mwenyewe kulalamika kama anamtishia amani, lakini nimechukua jukumu la kwenda kumpima mwanangu afya. Lakini nimefika pale zahanati, nimemkuta Dr. Ima amempima, inaonekana ni mjamzito. Nikamwandikia barua ya kwenda kutoa taarifa polisi. Enda kituo cha afya, fika pale nikapokelewa, nikatoa maelezo, yule mtoto akamchukua akaenda kumpima. Alipotoka kupimwa kweli akawa ni amejulikana kwamba ni mjamzito.
Ndugu Joseph ninamfahamu, alikuwa miongoni mwa watumishi wa huduma hii kipindi cha mwezi wa 10 2019 mpaka mwezi wa pili 2020 ndipo utumishi wake ulipokoma kwenye hii kanisa. Sasa baada ya kumsimamisha mtumishi huyu aliendelea kinyume, yani aliendelea kinyemela kutoa huduma. Sasa hatukujua alikuwa anatoa wapi, lakini ilipofika tarehe 11 au 12 tukapokea taarifa kwamba kuna huduma inaendelea, lakini jina linatumika. Kwa hiyo ikabidi sasa tuiandikie serikali Barua hii ya tarehe 13 Mei 2020.
Kuna baadhi ya mabinti ambao walikuja hapa wakikulalamikia wewe kuhusu kunyanyaswa kingono na huyo mchungaji. Swala hili likoje?
Niseme tu kwamba alikuja baba na mtoto. Kumbuka toka hapo sisi hatukuwa na mawasiliano, lakini akaja baba na mtoto kutuhumu kwamba kuna shida inaendelea huko kwenye kituo cha Lubero. Sisi tukawaeleza hicho kituo tulishakifunga kwa muda mrefu, na kama mtu anatumia jina letu basi anatumia jina letu vibaya, taratibu za kisheria zichukuliwe.